Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu pia aliyetusaidia kuanza somo letu tangu ile siku ya Jumatatu mpaka leo hii. Na siku hii ambayo ni siku ya nne, tunatembea na kichwa cha somo kinachosema kanuni za kutumia ili uweze kujibiwa maombi yako. Kanuni za kutumia ili uweze kujibiwa maombi yako. Na nilikwambia maombi maana yake ni nini? Maombi ni mtandao halisi baina ya mwanadamu kuwasiliana na Mungu. Nikakwambia hakuna njia tunaweza kuwasiliana na Mungu bila kuomba. Kuomba ndo njia pekee ambayo tunaweza tukaitumia kuwasiliana na Mungu. Na namba mbili nikakwambia maombi maana yake ni nini? Maombi ni hoja ambazo mwanadamu anazipeleka mbele za Mungu. Na neno ambalo tulikuwa tunajisimamia kwa wiki hii nzima linatoka kwenye kitabu kile cha Wafilipi, ule mlango wa 4 mstari wa 6, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali, kuomba na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Wa 6 anasema bali katika kila neno kusali, kuomba na
Kwa hiyo Biblia inatuambia tusijisumbue kwa neno lolote. Kwa hiyo kama tuna jambo lolote ambalo linatusumbua, Biblia inasema tusijihangaishe nalo.
kwa hiyo kusali, kuomba na
Sisi hilo jambo tulipeleke mbele za Mungu kwa njia ya maombi.
kama tuna jambo lolote ambalo linatusumbua,
Na kupitia maombi tutakayoomba, Mungu atatupa hekima, atatupa maarifa, atatupa uweza wa kuweza kutatua hilo jambo, au kama ni changamoto, kutatua hiyo changamoto.
sisi hilo jambo linatusumbua, sisi hilo jambo linatusumbua
Bwana Yesu apewe sifa.
kwa kuweza kutatua hilo jambo, au kama ni
Watu wengi wanapokutana na mambo mbalimbali wanakimbilia kufikiri namna gani ya kuanza kutatua na sio kuomba kwanza Mungu awape hekima ya namna ya kutatua.
kwa kuweza kutatua hilo jambo, au kama ni changamoto, wanakimbilia kufikiri namna gani ya kuanza kutatua na sio kuomba kwanza Mungu awape hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliona siku ya kwanza, tukaona kanuni ya kwanza ambaye nilikwambia kanuni ya kwanza tuliona, nikakwambia ni sharti uanze na maombi ya toba, na tuliona ile siku ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliona kwanza, tukaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliona ambaye nilikwambia kanuni ya kwanza, tukaona kwamba ni sharti.
Nikakupa kanuni ya pili siku ya pili, nikakwambia kanuni ya pili kwenye siku ya pili ni sharti uwe ndani yake, na tuliona kwenye kitabu kile cha Yohana 15 mstari ule wa pili mpaka mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 tuliona.
Tuliona kwanza, tukaona kwamba ni sharti. Tuliona kanuni ya pili kwenye siku ya pili ni sharti uwe, kwamba ni sharti uwe. Tuliona ile wa pili mpaka mstari wa 4
Siku ya tatu tumeona pia, tuliona kwenye siku ya tatu ambayo ni siku ya jana, tuliona kwamba kanuni ya tatu ni sharti uwe na neno lake, na neno la Kristo kwa wingi ndani yako na ulitumie.
tuliona siku ya tatu ambayo ni tuliona siku ya tatu ni sharti
Kwa hiyo tuliona hiyo ni siku ya jana.
na neno lake na neno wingi ndani yako na na neno lake.
Kwa hiyo sasa sitaki kufafanua zaidi, na kama unahitaji nenda kwenye library yetu ya YouTube, fuatilia kwenye masomo yaliyokwisha kupita siku ya jana, utakutana na hizo kanuni.
Kwa hiyo sasa sitaki kufafanua zaidi na neno lake, nenda kwenye library yetu ya YouTube kwenye masomo yaliyokwisha kupita siku ya.
Leo nataka nizungumzie kanuni ya nne. Kanuni ya nne ambayo tutatembea nayo kwa muda mchache kabla tujapata nafasi ya kuomba. Kanuni ya nne ni sharti ulitumie jina la Yesu. Ni sharti ulitumie jina la Yesu, au naweza nikasema kwa Kiswahili kingine ni sharti ulitumie jina lake kwenye maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi sana hawajibii maombi yao kwa sababu wanashindwa kutilia maanani hizi kanuni. Na leo nataka tuangalie kitu ambacho kitakusaidia na kitakutia nguvu kidogo. Nataka tufungua na mimi kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 14, mstari ni ule wa 13 na ni mstari ule wa 14. Alafu tutaenda kuomba pia, tutaangalia pia Yohana Mtakatifu 16. Kwa hiyo kabla tujaenda kwenye 16 tuanze na hii 14. Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 13 inasema, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Nataka uone hii sentensi. Nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, nani? Kwa jina langu Yesu, mimi nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14 anasema, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Kwa hiyo unaona maandiko yako wazi kabisa, anasema mkiomba neno lolote, manake mkileta agenda yoyote kwa jina la Yesu, mimi nitafanya. Tunapoomba lazima tuombe kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Watu wengi sana wanapoomba wanamuomba Yesu na sio wanalitumia jina la Yesu. Sijui kama nimeeleweka. Kuna tofauti ya kumuomba Yesu na kutumia nini? Jina lake. Hebu tuende kwenye Yohana 16, labda kuna kitu utanielewa.
Yohana 16. Yohana 16 mstari ule wa 23 na wa 24. Utapata picha zaidi. Anasema tena, siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hii sentensi inajieleza vizuri. Anasema mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Kwa hiyo tunapomuomba, tunaomba, tunapaswa tumuombe Baba. Watu wengine wanaomba Mungu. Sisemi kwamba kuomba Mungu ni vibaya, lakini anasema mkimwomba Baba. Baba yupi? Mathayo 6:9 anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo unapomwomba Baba ambaye ni wa mbinguni, ambaye ndiye Mungu huyo sasa. Tunapozungumzia swala la Baba na Mungu ni vitu viwili tofauti. Japo Mungu na Baba ni mmoja. Lazima uelewe. Lakini tofauti ya Baba Mungu na Mungu ni hii. Tunapozungumzia Baba, tunazungumzia ishu ya kimahusiano baina ya mtu na Mungu. Kwa hiyo ukiwa na mahusiano na Mungu, yule anakuwa baba yako. Usipokuwa na mahusiano na yeye, anakuwa Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na ili Mungu awe baba yetu, lazima kuna mambo tunapaswa kuyafanya. Jambo la kwanza, lazima tukubali kuokoka. Tukubali kuzaliwa mara ya pili. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Yohana anasema yeye ndio aliyetuzaa mara ya pili, si kwa mapenzi ya mwili, bali ni kwa mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu alituzaa mara ya pili, na alipotuzaa mara ya pili manake tulipozaliwa upya. Hatuiti tena kwa majina katika ulimwengu wa roho, hatuiti kwa majina ya wazazi wetu. Tunaitwa kwa majina ya Baba aliyetuzaa mara ya pili ambaye ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake kusali, hakuambia salini hivi Mungu wetu uliye mbinguni, alisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako na litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwapo mbinguni. Kwa hiyo tunapoomba lazima tuzingatie ishu ya mahusiano ili Mungu ajibu. Nilizungumza ishu ya mahusiano kwenye kanuni za nyuma na leo naigusia mahusiano yako wewe na Mungu yatakufanya Mungu akusikie ukiomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mahusiano yako wewe na Mungu yanakuwa sio mahusiano ya mtu na Mungu, yanakuwa mahusiano ya mwana na baba. Mtu na baba yake. Kwa hiyo sasa Mungu akituzaa sisi mara ya pili, Yesu alipotuzaa mara ya pili kupitia msalaba, tuliitwa wana wake. Hatukuitwa tena kwa majina ya wazazi wetu. Wazazi wetu walituzaa mara ya kwanza hapa duniani, tukaja duniani baada ya dhambi kutokea kwenye bustani ya Eden, lakini tunazaliwa mara ya pili. Tunapozaliwa mara ya pili, maana yake kuokoka. Maana yake tunazaliwa kwa roho na sio kwa mwili. Kinachozaliwa mara ya pili ni roho. Na tunapozaliwa kwa mara ya pili, yule aliyetuzaa mara ya pili ndiyo baba yetu. Na aliyetuzaa mara ya pili ni nani? Ni Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni sharti ulitumie jina lake. Naposema ni sharti ulitumie jina lake, maana yake tunapaswa kuomba kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Sio tumwambie Yesu tunaomba. Watu wengi wanaomba, Yesu naomba unisaidie, Yesu naomba unisaidie, Yesu nisaidie. Yesu anasema mkimuomba Baba neno lolote. Hajasema mkiniomba mimi neno lolote nitafanya. No, anasema mkimuomba Baba neno lolote. Kwa hiyo Baba anapaswa kuomba kwa jina la Yesu. Yaani ukimuomba Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu juu ya hitaji lako atafanya. Kwa hiyo hiyo kanuni usipoielewa, kuna sometime maombi yako yatachelewa kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba kwa jina la Yesu, yaani maana yake vitu vyote viliwekwa ndani ya jina la Yesu. Kila tunachokihitaji kiko ndani ya jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu anataka tulitumie jina lake. Na tunapolitumia jina, tusimtumie yeye Yesu, tusimuombe yeye, tuombe kwa jina lake na tusiombe kwake, tuombe kwa Baba. Tunapoomba kwa Baba kwa jina la Yesu, yeye Baba atafanya.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumalizie ule mstari unaofuata kwenye Yohana 16, labda tuone ule mstari wa 24, utanielewa zaidi. Anasema, hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo anasema tuombe kwa jina la Yesu. Mstari wa 26, natamani tuende kwenye hiyo hiyo 16 26. 16 26. Nataka uone kitu pale. Kuna kitu Yesu mwenyewe alikisema. Na siku ile anasema na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Yesu anakana. Anasema na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa hiyo Yesu anatupa nafasi ya kuomba kwa jina lake. Jina la Yesu lina nguvu, na unapolitumia hilo jina linaweza kukupa majibu ya maswali, majibu ya changamoto unazopitia unaweza ukapata kupitia jina la Yesu. Kama una changamoto ya ugonjwa, jina la Yesu linaweza kukuponya. Kama una changamoto yoyote inakusumbua, ukiliitia, Biblia inasema kila alitie jina la Bwana ataponywa. Kila alitie jina la Bwana ataokolewa. Kwa ukiliitia jina la Bwana utaponya. Ukiliitia jina la Bwana utafunguliwa. Ukiliitia jina la Bwana wateja watakuja kwenye biashara yako. Ukiliitia jina la Bwana mahali popote, lile jina litakuja, litakuletea msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ulitumie jina la Yesu. Nataka nikupe mfano mmoja kwenye Biblia. Mtu alipotumia jina la Yesu, nini kilitokea kwenye maisha yake? Fungua na mimi kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 3, tuone mfano fulani pale ambao utatusaidia. Matendo ya Mitume mlango ule wa 3, nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 6. Mpaka mstari ule wa mpaka mstari Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa angalau ule mstari wa 8. Upate picha vizuri ya mfano huu, mtu aliyetumia jina la Yesu au watu waliotumia jina la Yesu na mabadiliko yakatokea kwenye maisha yao. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye akachukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akamwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mstari wa 4. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Nilicho nacho mimi Petro ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaruka, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Petro na Yakobo na Yohana walikuwa wana desturi au wana tabia ya kwenda hekaluni kusali kila saa 9. Na walikuwa wanakutana na kiwete alikuwa anakaa kwenye karibu na mlango wa kuingia hekaluni. Na yule kiwete alikaa pale kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 38 tangu kuzaliwa kwake. Lakini Petro alipokutana naye hiyo siku, akaamua kutambua, akatambua siri iliyoko ndani ya jina la Yesu. Akatambua nguvu zilizoko ndani ya jina la Yesu. Na alipofika pale akamwambia, tutazame sisi, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Simama na uende. Kwa alitamka kwa jina la Yesu kwamba yule kiwete asimame na kwenda. Alafu akamshika mkono akamuinua. Alipoinuka, Biblia inatuambia kwamba nyayo za miguu yake na vifundo vikatiwa nguvu, akatembea, akaingia hekaluni, akamsifu Mungu.
Kwa hiyo unaona Petro, Yakobo na Yohana wanalitumia jina la Yesu. Hawakuongea maneno mengi, walisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Na yule kiwete akasimama na kwenda. Leo tunayo jina la Yesu, lakini bado ziko changamoto zinazotusumbua kwenye jamii iliyotuzunguka. Kwa nini usiseme kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe changamoto ya magonjwa toweka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe changamoto ya umaskini ondoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, changamoto yoyote inayonisumbua na iondoke sasa katika jina la Yesu. Unaweza kumwambia Bwana kwa kupitia jina lake kwamba Baba, kwa jina lako changamoto yoyote iondoke. Kwa jina lako ninasimamisha roho za magonjwa. Kwa jina lako ninaziamuru, nazikemea na roho za mapepo na ziondoke katika jina la Yesu. Na hizo roho zikaondoka. Kama Petro aliweza kumshika na akamwambia kwa jina la Yesu simama, nami nakwambia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, chochote kilichokuwa kimelala, chochote kilichokuwa kimedumaa, na kitangazia biashara yako kwa jina la Yesu ikasimame sasa na kwenda mbele kwa nguvu. Natangazia uchumi wako ukasimame na kwenda mbele kwa nguvu katika jina la Yesu. Naitangazia ndoa yako asubuhi ya leo ikapate kwenda mbele kwa nguvu. Chochote kilichokuwa kimekaa, chochote kilichokuwa kimelemaa, na kitangazia katika jina la Yesu Kristo kikasimame na kwenda kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wacha jina la Bwana likatende makubwa kwenye maisha yako ya asubuhi ya leo, na kutangazia katika jina la Yesu Kristo chochote ambacho kilikuwa kimeshikilia maisha yako, na kitangazia kwa jina la Yesu Kristo kikasimame na kuondoka sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kikasimame na kutoweka, kikatoweke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Simama na uendelee mbele kwa nguvu, simama na uendelee mbele kwa nguvu. Kwenye ndoa yako endelea mbele kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kwenye uchumi wako endelea mbele kwa nguvu, kwenye biashara yako endelea mbele kwa nguvu, kwenye eneo lolote la maisha yako na kutangazia katika jina la Yesu, endelea mbele kwa nguvu sasa katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu tunayemwamini, maana jina tunaloliamini ni jina lenye nguvu, maana tumepewa jina lipitalo kila jina, maana kwa jina hilo vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini vitasujudu katika jina la Yesu. Na kutangazia muujiza wako asubuhi ya leo. Pokea muujiza wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na kila jambo lililokwama kwenye maisha yako nalitangazia katika jina la Yesu. Na kila jambo lililokuwa linakusumbua kwa muda mrefu nalitangazia kwa jina la Yesu. Toeka kwa damu ya Yesu Kristo, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Bwana kila changamoto iliyokuwa inakushikilia kwa jina la Yesu ikakuachie asubuhi ya leo. Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu. Amesema tuombe kwa jina lake, tuombe kwa jina lake. Yesu anasema ombeni jambo lolote kwa jina langu nami nitafanya. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona haujibiwi, chunguza unaomba kwa jina la nani. Mungu anayo majina mengi, lakini katika Agano Jipya amejifunua kwa jina moja ambaye ni Yesu Kristo. Mungu amejifunua kwa jina moja katika Agano Jipya, Yesu Kristo. Na uweza wa Mungu na nguvu za Mungu ziko ndani ya jina lake ambaye ni jina la Yesu. Haimaanishi kwamba Yehova Nisi halina nguvu. Haimaanishi kwamba Elishadai halina nguvu. Lina nguvu. Lakini nataka nikwambie, jina la Yesu lina nguvu kuliko majina yote uliyoyaona ndani ya Biblia. Kwa sababu hilo ndo jina pekee ambalo tumelipewa kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale Mungu alijifunua kwa majina mbalimbali, Mungu alijifunua kwa namna mbalimbali, lakini kwa Agano Jipya amejifunua kupitia Kristo Yesu. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, litumie hilo jina kunyamazisha kila roho zinazoinuka, kunyamazisha kila changamoto kwenye maisha yako, kunyamazisha kila majaribu yanayopigana na wewe, kunyamazisha kila nguvu za giza zinazoinuka kupigana na wewe. Asubuhi ya leo litumie hilo jina. Hilo jina linatenda miujiza, kama liliweza kusimamisha kiwete aliyekuwa amekaa kwa muda mrefu. Petro akasema kwa jina la Yesu simama. Wacha na mimi nikutangazie muujiza wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo, mambo mengi mazuri yakatokea kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, natangaza breakthrough kwenye uchumi wako katika jina la Yesu. Natangaza breakthrough kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Natangaza breakthrough kwenye huduma yako katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akakutendee miujiza mikubwa kwenye eneo la uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye Eneo lolote la maisha yako, na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo kwamba Bwana akufanyie miujiza, Bwana akutendee maajabu. Kila jambo ambalo unaliona ni ligumu, mimi ninaamini katika jina la Yesu hakuna jambo gumu linalomshinda Bwana. Yote yanawezekana, haijalishi unapita kwenye hali gani. Niko hapa asubuhi ya leo kukuambia kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yako, haijalishi unakutana na changamoto gani. Na niko hapa kukuambia kwamba Mungu anaweza kuondoa hiyo changamoto. Kama aliweza kupasua bahari ya Shamu, basi anaweza kufungua njia mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Kila njia iliyokuwa imeziba, Mungu anaweza kuifungua tena, na Mungu anaweza kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Haijalishi umekutana na misukosuko ya namna gani, Mungu anaweza kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Amini kupitia jina lake, maana jina lake ni jina lenye nguvu. Hakuna jina lingine tulilo nayo zaidi ya jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa nataka nikwambie jina la Yesu ni jina lenye nguvu. Na mimi natamani tulitumie hilo jina asubuhi ya leo kwenda kuombea mahitaji yako. Mahitaji mbalimbali ulionayo tutaenda kuomba kwa jina la Yesu. Na ninaamini tukiomba kwa hilo jina kuna mambo Mungu atayatenda kabla ya hii siku kuisha. Ninaamini katika jina la Yesu kwamba Mungu anaweza kufanya muujiza kabla ya hii siku kuisha. Na wacha leo nikuombee kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atende muujiza kabla hii siku kuisha. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, hii siku haitaisha. Kwa jina la Yesu Bwana atakutendea muujiza, na kesho utakuja kukushuhudia kwamba Bwana amekutendea muujiza katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako. Ninakushukuru kwa sababu umetupa siri ya kulitumia jina lako. Baba yangu mpenzi, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako nikiwaleta watoto wako wanaonisikiliza na kunifuatilia mahali mahali, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Pita na nguvu zako e Bwana kwenye maisha ya watoto wako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Ninaomba muujiza mkubwa ukatokee kwenye uchumi wa huyo mtoto wako na mtumishi wako anayenisikiliza mahali mahali, katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, yale magonjwa yaliyokuwa yanasumbua watoto wa Mungu yakachie, yale umaskini uliokuwa unatesa watoto wa Mungu kaondoke kwa jina la Yesu. Natangaza katika jina lako Yesu Kristo, kwa damu yako na kwa jina lako natangaza miujiza mikubwa ikadhihirike na kutokea asubuhi ya leo kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo vilivyofunga, kila roho za kishetani, kila roho za kipepo, kwa jina la Yesu nazikemea. Kila roho za balaa, kila roho za mikosi zinazokandamiza maisha ya watoto wako, nakemea hizo roho, nakemea hizo roho, nazivunja na kuzibomoa, nazivunja na kuziharibu, nazivunja na kuzibomoa, nazivunja na kuziharibu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Na kila changamoto iliyosimama kwenye maisha yako kwa muda mrefu naitangazia katika jina la Yesu asubuhi ya leo hiyo changamoto iondoke, asubuhi ya leo hiyo changamoto iondoke. Hiyo vita unayokutana nayo ofisini kwako naitangazia katika jina la Bwana mabwana, hiyo vita iyeyuke na kuondoka, maadui zako wakatoroke asubuhi ya leo katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Raka santo babadianderebosia rikisa takayandерebosaika katika jina la Yesu natangaza katika jina la Bwana mabwana, kuanzia sasa milango yako ifunguke, kuanzia sasa milango yako ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kufungua malango yako ya uchumi, naenda kufungua malango yako ya wateja, naenda kufungua malango yako ya fursa, naenda kufungua malango yako ya ajira katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kila mlango uliofungwa na utangazia katika jina la Bwana mabwana, katika jina la Yesu huo mlango ukafunguke, na Goliati yoyote aliyosimama kwenye maisha yako kwa jina la Yesu ninamsambaratisha, ninamngoa kabisa na kumuondoa. Na kila adui aliyesimama kupigana na maisha yako kwa jina la Yesu ninamwamrisha sasa, toweka, achia maisha ya huyo msikilizaji na mtoto wa Mungu anayenisikiliza mahali mahali, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Kandarabosaika rikiri abahanderebosaika, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo Bwana, miujiza mikubwa kwa watoto wako, watendee miujiza kama ulivyotenda miujiza kupitia Petro na Yakobo na Ekarabo Shanta na Yohana walipokuwa wakienda hekaluni kusali, kama ulivyotenda miujiza kupitia Petro na Yohana walipokwenda hekaluni kusali. Natangaza katika jina la Yesu, wacha Bwana ukatende mambo makubwa, wacha Bwana ukafanye miujiza asubuhi ya leo ikapate kuwa ni ya tofauti, asubuhi ya leo ikapate kuwa ni miujiza, na kila nguvu zilizosimama kushikilia watoto wako ziondoke, kila roho zilizosimama kushikilia watoto wako ninazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Achia watoto wa Mungu. Na mimi natangaza miujiza kwenye uchumi, natangaza miujiza kwenye biashara, Natangaza miujiza kwenye huduma zao, natangaza muujiza wa kihuduma, natangaza muujiza kwenye huduma katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako sasa, pokea muujiza wako sasa kwenye huduma yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Raka santo babadia, maana neno la Bwana linasema yeye anamuinua mnyonge kutoka mavumbini na anamketisha pamoja na watu wakubwa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Natangaza upako mkubwa ukapate kupita katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kila nguvu iliyosimama kukuzuia usikutane na muujiza wako wa asubuhi ya leo, ninaivunja hiyo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ninapeleka nguvu ya Mungu kutoka juu ishuke na kukusaidia. Karabasanto babadia nderebosia, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa toweka, umaskini toweka kwa jina la Yesu. Umaskini uondoke, magonjwa yatoweke, vifungo vivunjike, maroho ya kifamilia yavunjike, maroho ya mizimu ya ukoo na wa kabila lako yavunjike kwa jina la Yesu, na yakuachilie na yasikufuatilie tena katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Raka santo mayanda rabosika, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Nami naamini katika jina la Yesu kwamba Bwana, kwa jina lako hakuna linaloshindikana, kwamba unaenda kutenda miujiza kwenye maisha ya watoto wako na wasikilizaji wote waliokuwa wanatusikiliza na kutufuatilia mahali mahali, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapoenda kufika mwisho wa kipindi chetu. Nataka ni ombe kwa ajili ya sadaka yako. Kutoa sadaka ni muhimu. Toa sadaka yako kwa sababu ya kipindi hichi kinachoendelea, maana kipindi hichi kinahitaji gharama. Kwa hiyo na huduma hii pia inahitaji gharama ili iweze kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo tunaomba popote pale ulipo, toa sadaka yako, na pia kama unahitaji maombi na ushauri baada ya nani wakati zile namba ambazo unatuma sadaka yako zinazopita hapo chini ya skrini, unaweza pia kutuma maombi yako, na kama unahitaji ushauri pia unaweza kuandika kwenye hizo namba hapo chini kwamba unahitaji ushauri, tutawasiliana na wewe na unaweza kufika ofisini na ukahudumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na tuombe kwa ajili ya sadaka yako. Mungu mtakatifu, asante kwa sababu ya maombi na neno. Na sasa tunaenda kutoa sadaka, e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Nasi Mungu tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa sababu ulitoa sadaka ya mwanao wa pekee Yesu Kristo. Kupitia sadaka ile ya msalaba, e Bwana, tulikombolewa na kuwekwa huru. Nasi e Bwana, asubuhi ya leo tunapoenda kuachilia sadaka zetu, pokea sadaka zetu e Baba katika jina la Yesu. Na kupitia sadaka hizo Bwana, wacha Mungu Baba katika jina la Yesu ukawatendee miujiza watoto wako. Natangaza miujiza mikubwa kupitia sadaka hizo. Natangaza vifungo vyote vilivyofungwa vivunjike na kusambaratika katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Na kupitia sadaka ya msikilizaji anayetoa, nguvu zako e Bwana zitembee kama moto juu yake, ziguse maisha yake na kuyabadilisha. Na Mungu, ninatangaza muujiza, natangaza kuinuliwa kupitia hiyo sadaka e Bwana. Wainue watoto wako, wabariki na wafanikishe katika shughuli zao zote wanazozifanya. Na kupitia hiyo mbegu ya hiyo sadaka e Bwana, ninaomba miujiza ya namna ya pekee ikamiminike kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Basi unaweza kutoa sadaka zako kwa ajili ya namba zilizoko hapo chini. Maombi na ushauri pia unaweza kutumia hizo namba hapo kuwasiliana nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitamke baraka za Mungu kabla sija airisha kipindi chetu ili tuweze kuonana tena siku nyingine ya kesho. Na Bwana akubarikie na kukulinda kwenye shughuli zako siku ya leo. Akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Ainue uso wake na kukupa amani. Katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi ninataka nikutangazie kwamba kwa baraka hizo nenda ukafanikiwe, na tutaonana tena siku ya kesho. Mungu akubariki sana. Asante.